Michuano ya Mafundi Cup imetamatika leo kwa Dolphin FC kuondoka na ubingwa na kuondoka na zawadi ya shilingi milioni 5, na mshindi wa pili akiibuka ni Vitkim FC katika michuano ambayo imechezwa kwenye uwanja wa Kinesi, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Ubungo ambaye amepongeza michuano hiyo na kusema kwamba mafundi ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye jamii, lakini wamekuwa wathaminiki, hivyo wadhamini wa michuano hiyo wameamua kuwathamini na kuwapa thamani yao ambayo wanastahili. Michuano ya Mafundi Cup ni michuano ya kwanza duniani ambayo imeandaliwa kwa kuhusisha mafundi tu, yaani ili timu yako ishiriki ni lazima iwe timu ya mafundi ujenzi.
Kwanza mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana waratibu wa mashindano haya.
Yes.
Kimsingi wamefanya kitu kikubwa sana. Mnaweza mkaona mamia na maelfu ya vijana mafundi waliokusanywa katika mkoa mzima wa Dar es Salaam wenye watu zaidi ya milioni 5.
Yes. Yes.
Magic Builders wamejaribu kuwaunganisha wale mafundi. Ni kada ambayo inachukuliwa ni kada isiyokuwa na thamani, lakini hawa wamerejesha thamani, wame add value kwenye kada ya mafundi ambao wamekuwa wakichukuliwa kwa kazi za mwanzo za awali za nyumba ikikamilika yule fundi atambuliki.
Yeah. Yeah.
Lakini ni Magic Builders pekee waliofanya kuwatambua, lakini kuwaunganisha kupitia mashindano haya ambayo kimsingi toka dunia imeumbwa hakuna nchi yoyote ambayo imewahi kuwa na mashindano makubwa ya mafundi.
Yes.
Hawa wamekuwa mfano, wameanzisha kitu kizuri ambacho sisi serikali kwa niaba ya wenzangu wote tunawaunga mkono, kwa sababu kimsingi wamekuwa na timu hizi.
Yeah, tunashukuru sana.
Timu zinatoka, hazitoki Ubungo tu, watu wanatoka Kigamboni, Temeke, Ilala, Kinondoni mpaka timu za Ubungo.
Yes.
Sasa unaweza ukaona nje na biashara wanazofanya wanarudisha kwenye jamii, na hii ndo uwekezaji mkubwa kupitia vipaji na vipawa, talanta walizonazo vijana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyu wameunga mkono jitihada na sera za Mheshimiwa Rais ya kukuza mchezo wa mpira wa miguu. Tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa akiweka milioni 1 kwa kila goli katika vilabu, katika mashindano mbalimbali. Hawa wamesema hapana, tuongeze thamani kwa vijana hawa ambao hawapati fursa kwenye timu kubwa, hawapati fursa ya kuonekana, lakini inawezekana majukumu yao yanawabana. Kwa mimi niwapongeze sana na nampongeza sana Balongo, amekuwa mstari wa mbele kuwanyanyua vijana wengi.
Yeah.
Juzi tu tumeona katoka kwenye tasnia ya watu ambao wanafanya comedy, kaondoka huko kaja kwa mafundi. Kesho tutamuona maeneo mengine. Ni watu ambao mnapaswa kuigwa.
Yeah.
Na sisi wilaya ya Ubungo tumefungua milango kwenu na mabalozi hawa ambao wanafanya kazi nzuri ya kuhamasisha maendeleo kwenye nchi yetu. Lakini pia nikipongeze chama cha mpira wa miguu wilaya ya Ubungo kwa kuridhia. Hawa ndio wenye mpira wao, kama watu wa familia hawakuona sababu ya kwa nini wasiwape vibali. Niwapongeze pia wasimamizi na waratibu. Nimeona familia ya mpira, hawa wote watu wa mpira, ukiwaona wako hapa unaona kabisa kwamba jambo hili limeratibiwa na watu ambao wanajua. Kwa hiyo na mimi niombe, nitoe rai kwa wananchi kuwaunga mkono kwenye biashara zao, kwa sababu kama watu mwisho wa siku kwenye biashara zao faida wanarudisha kwa jamii, hawa watu tuwaunge mkono.
Yes.
Na sisi tunataka tuwaambie, mkiona fursa maeneo popote kwenye ngazi ya serikali muombe, na sisi tutaona, kwa sababu nyinyi mnatusaidia kuwaunganisha vijana na watu wengine. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.
Shukuru wa Tanzania pamoja na mafundi wote kuja na kushiriki ligi ya White Scheme Mafundi Cup.
Asante sana balozi. Yes.
Leo ndio ilikuwa fainali na timu mbili za Kigamboni zimeshiriki na timu moja inayoitwa Dolphin imeshinda 2-0.
Yes. Yes.
Hii ni kuonyesha namna gani tunaendelea kushirikiana na vijana wote pamoja na namna ambayo tunapata mazingira mazuri ya kibiashara.
Yes.
Hivyo napenda kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita, lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya kwa kuwa mgeni rasmi na kutufungia mashindano yetu.
Yeah. Yes.
Karibuni sana wakati mwingine.
Na swali kwako moja mkurugenzi.
Naam.
Hii ni michuano inahusisha mafundi. Unawajuaje ili kuhakikisha kwamba mamluki hawaingii katika michuano hii?
Kabla ya mashindano kuanza tuna vijiwe vya mafundi ambao wanajisajili na kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunawatembelea site wakiwa wanafanya site, wengi tunafahamiana kwa majina. Kwa hiyo ni watu wengi, watu wetu wa karibu sana.
Yeah. Lakini pia ukiita Mafundi Cup, mafundi wanaruhusiwa kusajili. Ungeweza kumuona hapa anacheza Mzize na nani. Huwezi kuzuia fursa.
Kawaida.
Ni fursa.
Huwezi kuzuia fursa, yes.
Yes. Naam.
Labda pengine kwa kumalizia tu, mkurugenzi, watu wanaweza kawa hawafahamu haya mashindano.
Yeah.
Sasa labda malengo yenu ni kuona labda yanakuwa endelevu au ni msimu wake wangapi kufanyika?
Yes, huu ndo msimu wa kwanza na moja kati ya malengo kwanza ni kutambua vipaji vya mafundi. Pili, kuunda timu moja ambayo hiyo timu itakuwa inashiriki kwenye mazingira mbalimbali ya kimichezo. Tunajua kuna mashindano mbalimbali yanaendelea, kwa hiyo tutakuwa tuna timu ya mafundi ambayo sisi kama Magic Builders tunaisupport.
Yeah.
Lakini mwakani tukutane tena katika msimu wa pili. Yes.
Nadhani mnaelewa hiyo. Kuna tutaanza na timu daraja la kwanza ambayo itakuwa inasimamiwa na Magic Builders, ikipanda ikaenda ligi kuu tunaita mafundi wa Magic na ngoma
Tunapanda nayo.
Na wewe ndo msemaji.
inanyanyuka.
Yes.
Mimi tena nitaachaje? Mimi niko hapa mwaka wa 10 mpaka nife.
Naam, karibuni sana. Yes.